Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bi Titi Mohamed kwa hakika hana mfanowe, na nitakwambia jambo ambalo nyote litakushangazeni ni kuwa hii Rufiji ina historia kubwa sana katika historia ya kupigania uhuru wa Tanganyika. Ilipoundwa chama cha TANU mwaka 54, kazi ya kusajili kile chama walipewa watu watatu: Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye kadi yake ya TANU ilikuwa namba 1 ya Territorial President. Kadi namba 2 ilikuwa ya Ali Sykes na kadi namba 3 ilikuwa ya Abdul Wahidi Sykes. Sasa Mwalimu amekwenda kwa msajili Mwingereza akamwambia, unayo register book? Mwalimu hana. Akamwambia, unakuja kwangu kusajili chama kisichokuwa na wanachama, unazo kadi za chama? Akasema sina. Akarudi nyumbani kwa Bwana Ali mtu akipata, na alikuwa anamsubiri pale, akawaeleza haya. Abdul Sykes akasema, nitafutieni mzee Saidi cha mwenyewe. Alipokuja mzee Saidi cha mwenyewe akamwambia, register book hii na kadi hizi, nenda Rufiji katuletee wanachama tusajili chama chetu. Sasa mtajiuliza nyinyi wenyewe kwa nini alituma mtu Rufiji. Na hiyo ilikuwa mwezi Julai, Agasti, na kufika Novemba chama kikawa kimepata usajili. Bibi Titi amehutubia mikutano miwili, hamjui Nyerere pale Mnazi Mmoja, wala hajaona sura yake. Mikutano miwili, na mikutano hiyo ilikuwa inaanza kama hivi tunavyofanya kwa dua, na TANU ilikuwa inajiringia watu watatu wasemaji ambao wanasemwa hao ndio walikuwa mabingwa wa kuzungumza. Wa kwanza alikuwa Sheikh Suleiman Takadiri, wa pili alikuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere baba taifa, wa tatu alikuwa Bibi Titi. Na nimekwenda vile kwa ile mlolongo wenyewe wa kupanda kwenye jukwaa. Bahati mbaya nyinyi mmepata kumsikia Mwalimu Nyerere tu akizungumza, Bibi Titi hamjapata kusikia hotuba zake. Labda mnaweza kuniuliza, kati ya Bibi Titi na Mwalimu Nyerere nani bingwa wa kupanga maneno na kupanga hoja? Sasa mimi nikisema hapa nyinyi mnaweza mkanipinga, kwa sababu nyinyi mmesikiza hotuba za upande mmoja. Lakini alhamdulillah, katika uwanja huu jana imetangazwa kuwa itajengwa maktaba ya Bi Titi Dodoma. Tusubiri inshallah maktaba itakapojengwa, wataalamu watakwenda TBC kuchukua ile mikanda yote ya Bi Titi. Tutasikiliza kwa pamoja. Anapanda Nyerere anazungumza, anapanda Bi Titi anazungumza. Nani alikuwa anamshinda mwenzake kwa hoja? Lakini nitakuibia ni kitu kimoja. Mwalimu wakati mwingine alikuwa anachoka, wanakwenda wamesafiri sana, anachoka. Hii kanaambia Abba Sykes, anasema tuko chini ya jukwaa. Majukwaa yale sio kama haya ya leo, hapana. Kijukwaa chenyewe hakizidi hata hapa, cha miti. Sasa vijana ndio kina Abba Sykes, kina Joseph Nyerere wako chini na mwalimu wako chini. Nyimbo za kuhamasisha zinakwenda, mwalimu atakupanga. Anamwambia Titi, hebu panda wewe zungumza. Kama mimi sijakaa vizuri. Basi naam, atapanda Bi Titi kuzungumza. Na yale atakayosema, natumia neno ambalo Bwana Abbas ananiambia, anasema mimi niko chini pale, nachukua notisi zangu. Mwalimu anachukua Q, C U E, Sijui ili neno kwa Kiswahili anachukua kiu, yani yale aliyosema Bi Titi ndo mwalimu atakuja kuyasema yale yale.